Kila mtu afungue Biblia yake katika kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia aya ya mwanzo hapo. Tasoma. Yesu akaanza kufundisha tena kando ya ziwa. Kundi kubwa sana la watu wakakusanyika, hata yeye akapanda katika mashua akakaa ziwani. Watu wote walikuwa katika nchi kavu kando ya ziwa. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafumbo mafundisho yake. Na Mungu abariki neno lake. Ndugu zanguni, natumai wakati tulikuwa tukisoma hili neno, wengi wamesikia ya kwamba Yesu alikuwa amekusanyikiwa na halaiki ya watu ambao walikuwa wametoka katika nchi kavu, wakiwa wanataka kusikia mafundisho kuhusu neno la Mungu ama kuhusu ufalme wa Mungu. Na kupitia kwa haya mafundisho tukasikia Yesu ilibidi apande kwenye mashua, maana watu walikuwa ni wengi sana. Ukisoma hayo maandiko polepole utasikia kwamba Yesu alifungua kinywa chake akaanza kuwafundisha ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, na wakati alikuwa anapanda mbegu zake alikuwa anazipura, zingine akazipanda ama akazipura kwenye njia, zingine kwenye mawe, na zingine kwenye miba, na zingine kwenye udongo ulio na rutuba. Na akawaambia zile alizozipura kwenye njia zilikanyangwa na watu, na zingine zikaliwa na ndege wa angani. Zilizopurwa ama zilizopandwa kwenye mawe ziliota, lakini kwenye mawe kwa sababu kulikuwa na hakukuwa na udongo wa kutosha, jua lilipochomoza zikaungua zikateketea, kwa hivyo hazikufanikiwa kuzaa. Zilizopurwa kwenye miba ziliota, lakini sasa kwa sababu kulikuwa na miba zikadungwa dungwa na miba, kwa hivyo hazikufanikiwa kuzaa. Lakini zilizopurwa kwenye, zilizoanguka kwenye udongo ulio na rutuba, tumesikia kwamba zilizaa zingine mara 30, zingine mara 60, na hata zingine mara 100 kwa 100. Ukisoma hapo chini unasikia maandiko yanasema ya kwamba nao wanafunzi walipomwona Yesu yuko peke yake wakamfuata, wakaenda wakamwambia, Bwana, sisi hatukuelewa maana ya hiyo fumbo ya mpanzi, hebu tufafanulie. Yesu akawafafanulia akawaambia ya kwamba nyinyi ndio mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali kwa wengine ni wasikie lakini wasifahamu, na pia wasikie na wasielewe, wasije wakatubu wakaokoka.
Nataka kuwafahamisha ama kuwaweka wazi, niwaambie ya kwamba ndugu zanguni, neno la Mungu ama ufalme wa Mungu si mali ya kila mtu, ni mali ya wateule peke yake. Ufalme wa Mungu ni wa wateule peke yake. Maana hata ukiingia katika maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Mathayo 22 aya ya 14 inasema ya kwamba walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Maana yake ni kwamba mifano ya hizo mbegu zenye zilianguka kwenye mawe na zilianguka kwenye miba na zilianguka kwenye udongo, yani ile mifano inafananishwa na baadhi ya watu, kumaanisha walioitwa, maana yake ni kwamba ikitafsiriwa ni kana kwamba yani zile mbegu zenye zilianguka kwenye mawe na zikaanguka kwenye jiwe na zingine zikaanguka kwenye miba, mfano wake ni kama walioitwa, maana ni wengi. Lakini zile mbegu zenye ambazo zilianguka kwenye rutuba ni zile mbegu ambazo ni wale watu ambao wenye kuvumilia mpaka mwisho. Sijui kama mnanielewa. Maana yake ni kwamba yani zile mbegu zenye zilianguka kwenye udongo wenye rutuba, yani ni wale wenye kuvumilia, yani wenye kufa kifo cha mua. Kufa kifo cha mua maana yake ni nini? Yani mua unakufa kifo cha utamu. Maana unapokula mua, unatafuna mua, unahakikisha ule utamu wote umefanya nini? Umemeza. Lakini ile yenye makapi imebaki unatupa. Kwa hivyo wewe mteule umekubali kukaa kama udongo ulio na rutuba. Kufa utakufa, lakini utamu utawaachia, ule wema wako utawaachia, utakusaidia katika kupenya katika ufalme. Kwa sababu ukisimama kidete utangaze injili pasipo kupokea rushwa, bila shaka watakuua, watakumaliza kama vile mua. Lakini ule utamu, ule wema wako utakutetea na utakuwakilisha katika ufalme. Juu wale wote walisimama katika zamu ya udongo ulio mzuri, wote walikufa. Na si wengi wako tayari, si wateule wengi wako tayari. Ndio manake unakuta wengi wanasimama katika kusema huu ni wakati wa neema. Lakini ile neema, ndugu yangu, nataka kufahamisha kwamba ukumbuke ufalme si mali ya kila mtu, ni mali ya wateule. Na wewe umefanyika mteule kwa ajili ya neema. Kwa hivyo ile neema ni uitumie vizuri kwa wakati huu. Ukae ukijua ya kwamba zile mbegu zenye zilianguka kwenye njia ni wale watu ambao yani unaokoka, unapokea neno, lakini uko na marafiki wengi. Lakini wale marafiki hutaki kuwaacha. Ukumbuke ya kwamba wale marafiki, kile kizuri chenye umepokea ama lile neno nzuri ambalo liko ndani yako, kwao si nzuri, kwao ni chukizo. Kwa hivyo watalikanyanga na wengine pia walitalipeperusha kama ndege wa angani. Kwa hivyo lazima usimame katika zamu ya kujua ya kwamba wewe umechaguliwa usimame kama mbegu iliyoanguka kwenye udongo ulio na rutuba. Lakini zile mbegu ambazo zilianguka kwenye mawe ni wale watu ambao wana mioyo migumu. Unaambiwa unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna wengine wana mioyo migumu kama mawe. Ndio wale unasikia ya kwamba neno hata kama liliingia ndani yao, lakini hawataki lifanye kazi, hawataki lizae. Yaani wamekaa tu. Zile mbegu nazo ambazo zilianguka kwenye miba ni wale watu ambao wanataka